Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Saida Kasim Bwana Kheri, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sabu Investment. Sisi tunajihusisha na masuala ya ufugaji kwa ujumla, lakini pia kuwainua na kuwapa uwezo wafugaji wadogo wadogo. Kwa mafunzo haya kwangu yamekuwa na faida kubwa sana. Kwanza nimejifunza vitu vingi vipya, hasa katika section ya leo ambayo tumejifunza kwa ukubwa kuhusu layers, ambayo sisi kama Sabu tumekita zaidi kwenye ufugaji wa layers. Japo tunafanya na broilers, lakini layers tunatamani sana kukuza sekta ya layers nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ya leo kwangu mimi sisi kama kampuni ya Sabu imetuongezea ujuzi. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu tumevifahamu. Kila siku unapoingia darasani unapata kitu kipya. Kwa hiyo sisi tumejifunza mengi sana kuhusu ufugaji wa layers, ni jinsi gani wanatakiwa kuwa, kuanzia ujenzi wa mabanda, utayarishaji wa vifaranga na vitu vingi. Kwa hiyo sisi pia tunatoa mafunzo kwa wafugaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tunachokipata hapa tunakwenda kuambukiza wengine. Kwa hiyo kwa kwetu sisi imekuwa ni mafunzo ambayo ina tija sana kama kampuni ya Sabu Investment. Kama ninavyosema, sisi tunajaribu kuifanya sekta ya ufugaji kuwa biashara. Ufugaji umekuwa kama ni kazi ya ziada. Ndio maana utaona wafugaji wengi wahanga ni wanawake na vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu akikosa kabisa cha kufanya ndo anakimbilia kwenye ufugaji. Kwa hivyo tunajaribu kuifanya ufugaji watu wengine kwanza kama biashara. Ili iwe biashara lazima mtu afanye kitu anachokijua. Kwa hiyo tumeingia katika kutoa mafunzo ya kuwaeleza, kuwafunza nini wanatakiwa kufanya ili wasipate hasara, jinsi ya kutafuta masoko, jinsi ya kukuza miradi yao na kadhalika. Kwa hiyo sasa tunataka ufugaji pia uwe ni biashara kama biashara zingine. Watu wengi katika akili zao wameweka kama ufugaji ni hasara, lakini ufugaji ni faida kubwa sana. Lakini kama tu utajua nini unachokifanya, kwa sababu ni biashara ambayo inataka uelewa wa hali ya juu. Yaani usikurupuke tukaingia kwenye ufugaji utapata hasara. Lakini ukijifunza, kama hata mimi hivi leo pamoja na kwamba mimi nafundisha, lakini leo nimekuja kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ufugaji kila siku kuna kitu kipya kinaongezeka. Kwa hiyo kwetu sisi hii semina ina faida kubwa sana. Lakini kingine pia tumekutana na watu mbalimbali kutoka nchi za wenzetu ambao wameendelea sana kwenye ufugaji. Pia inatusaidia kuongeza network, lakini pia tumeona mitambo mbalimbali ambayo wenzetu wanakwenda nayo. Kwa mfano sisi tulikuwa tunafikiri kwamba ili uwe na slaughterhouse lazima uwe na kitu kikubwa sana. Kumbe unaweza kuanza kidogo na kuna equipment zote kuanzia chini mpaka juu. Nimejifunza kwamba kila mtu ambaye anafuga broiler ana uwezo wa kuwa na slaughterhouse yake mwenyewe kwa uwezo wake ule mdogo aliokuwepo nao. Kwa hiyo nimeongeza network, nimejifunza mengi kutoka kwa wenzetu, lakini nimeongeza marafiki wapya pia ambao tuna mtazamo sawa sawa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunabadilishana mawazo, tunashirikishana nini cha kufanya katika sekta ya ufugaji. Serikali naona kwamba ituangalie, tuna changamoto nyingi sana wafugaji. Watuite, tukae nao chini, tuongee nao, waone jinsi gani wanaweza kutusaidia. Naamini serikali yetu ni sikivu, chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anataka watu wainuke, hasa wanawake na vijana. Hii pia ni sehemu ambayo anatakiwa kuiangalia sana.